Tayari kuweza kufuatilia mambo ya nchi, uwe msomi usikuwe msomi, ila tusiingie pabaya wakati tunapokuwa. Kuna njia halali ambayo katiba inasema, inaombwa ya kwamba kitu cha kwanza ambayo mtu anapaswa afanye ni kuweza kujieleza kwa njia yoyote ile, iwe kupitia redio, iwe kupitia television au katika mazungumzo ya kawaida.
Asante sana, kama nilivyotoka kukuambia mpendwa mtazamaji kwamba siku ya leo tutakwenda kuongelea katika kipindi hichi cha siasa ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwamba uchambuzi wa halali na uchambuzi ulio wa matusi. Kuna watu wengi sana wanachambua serikali, wanachambua viongozi wao wakiwaza kwamba wanachambua kihalali, kwa sababu ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kunakuwa demokrasia. Wanaweza kwamba wanachambua kihalali, kumbe wanawatukana viongozi wao, na hiyo inaonekana sana katika group nyingi za WhatsApp, mitandao yote ya kijamii. Kuna watu wanajifanya kukosoa serikali, kumbe wanawatukana. Na hivyo katika siku ya leo tutakwenda kuongelea hili zaidi sana kwa kina, watu wao sheria inasemaje kwa ajili ya watu kama na hao, kwa sababu katiba ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ina maneno yake ambayo imesema hapo kwa ajili ya watu kama na hao, na ni hayo ambayo tutakwenda kuongelea siku ya leo na kukufunza wewe na kukuelimisha, kwa sababu wakongomani wengi wanakuwa na upungufu wa kutokusoma katiba yao. Wengi sana, katika 100% tunakuwa tuna asilimia chache sana ya wakongomani ambao wanaelewa katiba, na inawezekana wengine wanakwenda kinyume ya hilo kufuatana na wajui chochote kulingana na katiba. Kama nilivyokuambia mpendwa mtazamaji, kwa leo tutakuwa na mwaliko wetu tena wa siku ambaye tunazoea kuwa naye, anakuelimisha na kujuza popote ulipo ulimwenguni, ila usiwe nakosa kuacha komenti yako. Anajulikana kwa jina la Billy Bilesuku Honore, ni kada wa kijamii, mteteaji wa haki za kibinadamu ambaye tutakuwa naye siku ya leo. Na haya mambo yamezuka sana ndani ya mji wa Baraka. Kuna vijana wengi na wakaaji wengi wanafungwa pasipo kujua katiba ya nchi inasemaje, na wanakuwa na uchambuzi wa matusi. Tunakukaribisha ndugu Billy Bilesuku Honore, kada wa kijamii, mteteaji wa haki za kibinadamu ndani ya studio tena za Tukutane TV.
Asante sana, na mimi nashukuru sana kwa kuweza kukaribishwa katika mdahalo huo pamoja na wandugu katika kipindi hichi. Asante.
Watazamaji wetu sana wamekupenda na wamependa vile ambavyo unachambua, ni kwa sababu umechukua muda mwingi sana kwa ajili ya kusoma vitabu na sheria na katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ile linakuwa ni jambo ambalo linafurahisha, na wao pia wanapata nafasi hii kuweza kupakua kitu, waweza kuteka kitu kikubwa kutoka kwako kupitia channel yetu hii ya Tukutane TV. Tunasema kwanza Mungu akubariki.
Asante sana.
Kada wa kijamii siku ya leo, kama nilivyoambia watazamaji, kuwafafanulia kidogo kuhusiana na mada ambayo tuko nayo siku ya leo. Kuna uchambuzi ulio wa halali, ule ambao unaruhusiwa na serikali, na kuna uchambuzi ule ulio wa matusi ambao unatapakaa kwenye mitandao ya kijamii. Ndio kichwa cha neno ambacho tuko nacho siku ya leo. Tungependa kujua uchambuzi kwanza wa halali kwa serikali ni upi? Mtu kama anasema hivi nachambua serikali na ikosoa serikali kihalali ni upi? Baadaye tutakwenda kufuata ule uchambuzi wa matusi. Karibu.
Asante sana, nami nashukuru kwa kuweza kunipatia nafasi ili watazamaji na wasikilizaji ambao wanatusikia waweze kupata machache kidogo, na itawasaidia katika vipindi hivi, kwa maana tunaviona ni vipindi ambavyo ni nyeti, ni gumzo, havipatikani kwa urahisi na kupata labda watu ambao wanajitolea kuonesha watu kuhusu hali fulani ambazo wanajiingiza bila kujua. Ningeanza kuhusu uchambuzi wa halali ambao unaitwa les critiques normales, ambaye ni wakati unaona huko katika nchi fulani, huko katika tarafa au kata, huko katika jiji, kama vile tuko katika jiji la Baraka, kuna mambo mengi. Kuanzia katika uongozi wa chini kwenye mingine midogo ambayo tunaita mavillage, kuna viongozi na mara kwa mara wanaweza kuwa wako wanakosea mambo ambayo wanayatenda Yanaenda kinyume ya sheria, kwa sababu wao ni viongozi, yabidi watende kazi kwa ajili ya raia. Sasa itafika wakati hizo mambo ambao wanatenda yanaumiza raia ambao wanawaongoza. Raia ana haki ya kuweza kumchambua kiongozi yoyote wake kuanzia mtaa hadi kufika ngazi za juu. Kuna wakati kiongozi anaweza kuwa hatumiki vizuri, amechaguliwa kwa sababu ya kuongoza watu. Kuna njia halali ambayo katiba inasema, inaombwa ya kwamba kitu cha kwanza ambao mtu anapaswa afanye ni kuweza kujieleza kwa njia yoyote ile, iwe kupitia redio, iwe kupitia television au katika mazungumzo ya kawaida. Lakini naombwa yule mwananchi awe na maneno ambayo ni yenye laini. Maana yake nini? Anaweza akaone kiongozi na akaweze kulitangaza na kusema sisi tunaona viongozi wetu wamechaguliwa, kwa kweli wanatumika kazi, lakini wanafikia kutenda kazi kulingana na utashi wao kuliko kufata kila ambacho katiba inasema. Na hilo inatukera. Tungetaka viongozi kama hao, kama wakiendelea kufanya mambo kama haya, si tuko na haki ya kuweza kufanya ile wanaita mgomo, maandamano ya halali ili kuonesha. Lakini kabla hayo yote, muendee au muwe na vikao ambao mtaongea, mnaambiliana, mnasema hapana, kiongozi unaanza tupeleka pabaya hivi, kumeletwa pesa ambazo zimekuja kujenga soko yetu hapa, lakini hizo pesa hatujui, unaweza kutuelezea namna gani? Je, ziko? Na tuambie kama ziko ziendelee namna gani, na kama haziko unaweza tuambia tufanye nini hasa. Utaona hata kiongozi ambaye anaongoza watu anajihisi ya kwamba nina wananchi, na yeye aombwe kuchukua kimabavu kwa sababu hawa watu wamenikosoa, yeye achukue uamuzi, ninataka kuwafunga, kwa sababu watu wengi wanashindwa kuongea na viongozi kwa sababu kuna waongozi wengine ambao wana dalili za kuwaka haraka na anaanza tomboka. Wakati mnamkaribisha na mwambia kinaga ubaga ukweli, mtajikuta anasikia woga na atajieleza kama vile ipasavyo, na matukio yatakuwa makubwa kesho, na baadaye mtakuwa na furaha kwa sababu amejitolea kwa uhakika na nyinyi mmemwendea vizuri, na atajihisi ya kwamba anafurahi. Hizo ndio njia halali za kuweza kuchambua mtu. Hiyo ndio inaitwa uchambuzi wa halali.
Tunaenda sasa na ule uchambuzi wa matusi. Ni wakati gani mtu anasema kwamba amefanya uchambuzi wa matusi kwa kiongozi, kwa serikali ambayo inamuongoza?
Asante sana. Hilo ni swala ambalo kwanza tungesema linajaa kwenye mitandao. Mimi ninajiuliza, je, hawa vijana au wababa wa mama ambao wako kwenye mitandao wameshawahi kufunzwa ile wanaita kuwa na adabu kwa viongozi? Hiyo inakuwa swali la kwanza. Je, anakuwa na adabu ambayo amefunzwa ile tunaita katika Kiswahili halali, amekuwa na maadili ya kuweza kuheshimu hata mtu ambaye anamzidia miaka, hata rafiki yake ambaye anaona huyu amekosea, namna gani ninaweza kuongea. Lakini anachukua simu yake, anachukua audio yake, utamkuta kwenye migahawa wana tumia kitu fulani au chakula kwenye mgahawa, au utamkuta kwenye mti wa mwembe au chini ya kasia anacheza sijui mchezo ludo au anacheza hizi tunaweza cards.
Ludo.
Lakini utakuta hapo anaanza sasa kugejeli. Mna habari kiongozi fulani ambayo tuna naye, kwanza kitu cha kwanza asomi, anaanza kusema hivi. Cha pili akupita hata kwenye masomo, kwanza yeye ni fukara wa hali ya juu. Kwanza mimi ninaweza kumpata, ninaweza kumkamata na yeye vizuri, nikipata hata muda naweza hata kumuua. Kwanza sipendaki hata kumuona. Na hali yake kwanza inaonesha yeye ni mwizi. Kwanza hivi tumesikia habari hizi siku ameiba pesa ambazo zilikuja kwa ajili ya hivi. Unaona, hiyo sio uchambuzi bali ni matusi, kwa sababu unamvunjia heshima. Ana uhakika lakini anajihisi, na hilo analiweka hata kwenye mitandao na akitangaza ya kwamba mimi ninasema hivi kwa sababu fulani amefanya hivi, ninawaambia wananchi wa ulimwengu kiongozi fulani ni mwizi, kiongozi fulani hana hata cheti cha kuwa hata meya wa jiji au mkuu wa kata. Kwanza aliishia kama shule ya primary school, au jui alisomea wapi. Lakini sasa wakati hilo unalifanya kulingana katiba ya nchi inasema unapokuwa unakashifu kiongozi yoyote au mwenzako, si kiongozi tu, mwenzako ambaye uko naye na huna uhakika, Una haki ya kushikwa na unapaswa ufungwe kifungo cha miaka 2 au 3, kwa sababu umekosea, umemvunjia heshima, umeweza kumharibisia sifa yake hadharani, na wakati hauna uhakika.
Sasa inakuwaje watu wanaandika mambo kama na hayo kwenye mitandao ya kijamii na wanakashifu, na hatujawahi kusikia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hatujawahi kusikia mmoja za wawili wameshikwa wakafungwa, kwa sababu watu wanaendesha hayo matusi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hata ukikutana ile wanaita mastika, unakutana kiongozi wamemweka na tumbo kubwa limepasuka, kichwa kimeenda kushoto kimerudi kulia, macho yamekuwa ni makubwa kama mjusi uliobana na mlango. Yani serikali inaishia wapi kuhusiana na watu kama na hao? Mbona hatuoni chochote?
Asante sana. Najua hivi karibuni kuna kitengo cha serikali ambacho kinahusika na kuweza kusajili na kinahusika na kuweza kucontrol verification ya media en ligne, ina verifie meme ma radio. Iliweza kutoa kibarua na tangazo hadharani, ikasema hivi: tayari tumeweza kuweka hilo kwenye kazi ya kusema ya kwamba mtu awaye yote, awe kiongozi na kiongozi mwingine, awe raia na raia mwingine, au awe raia wa chini akiweza kukashifu kiongozi wake, au kiongozi akikashifu mtu ambaye yeye anaongoza bila hata udhibitisho, tutaifuatilia hiyo na kuweza kuishughulikia kwa sababu wanaletea nchi aibu. Sasa tatizo inakuwa ile utimilifu wa hayo ambao wanaandaa wenyewe ya kwamba iweze kuongoza raia na kuona hali ambayo nchi yetu ingaliko, inabidi watu waendelee kufunzwa zaidi, wafunzwe maadili na wajue sheria ya kwamba wakati mtu anakashifu mtu kuliko kuweza kumchambua ile wanasema kuna jambo lingine wanasema kuchambua au wanaliita kuchakachua. Hiyo ndio maneno mawili ambao wanasema, yani uchambuzi ni kuchakachua, yani mnaonesha le pour et le contre, mnaonesha vile vitu, hamtatukana, mtaonesha hiki, je, kinalingana na sheria? Hapo unachambua. Je, kama mtu akitenda hiki atakuwa amesema vizuri? Eti la hasha. Eti sasa watu wa aina hii wanapaswa wafanyiwe nini? Utasikia jibu linatoka, hawa wanapaswa wahukumiwe na sheria. Hata awe kiongozi akishasikia hizo habari na akiziona kwenye mitandao anajikuta nimebanwa kwenye mtego, na wakati sheria itamfuatilia atashikwa. Ninajua kama unaweza ukasema ya kwamba kuna watu ambao hawashikwi na wala kuna watu ambao, ninajua hivi karibuni kuko watu ambao wameshitakiwa hivi kwenye mitandao ya kwamba amezingizia kiongozi fulani amesema hivi. Hivi karibuni Kinshasa kumeshikwa viongozi wawili na ambao walikuwa watu wakubwa na kukashikwa na watu wengine, hivyo wako kwenye jela kwa sababu walisambaza habari za uongo kwenye mitandao. Kwa hiyo kuna njia halali kama kiongozi amefanya hivyo, ninajua ziko zinafikia kutendwa, na hivi karibuni tuna uhakika litafikia mpaka huku kwetu. Hivi limeanza Kinshasa, halitaishia njiani. Kwa hiyo watu wafanye angalisho, hawe kiongozi, hawe mtu ambaye anaongozwa, wao wanajua lipi la kusema na lipi ambalo si la kusema.
Asante sana mpendwa mtazamaji, tuko katika kile kipindi cha uchambuzi aza tukasema siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kichwa cha neno ni upi uchambuzi wa halali na usiokuwa wa halali, ndio kichwa cha neno ambacho tuko nayo katika hilo ambalo limetokea kwa viongozi huko mjini Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna baadhi ya wananchi ambao wamecomment kwamba nchi yetu inakuwa na tatizo la kidemokrasia. Yani ile demokrasi imekuwa ya kupitiliza, liberte libertinage imekuwa ya kupitiliza. Wengine wakasema kwamba inabidi ile demokrasi itoke ili discipline iweze kuingia, yani ile ordre iweze kuingia vizuri katika nchi, wananchi wao wenye kuelimika na wao wanatembelea kwenye discipline. We mtizamo wako ni wapi kulingana na hizo comment ambazo zilitoka za kusema kwamba inabidi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watoe demokrasi ibaki Republique du Congo, yani ibaki vile, kwa sababu ile demokrasi imetupelekea mpaka sisi wananchi kukosa discipline. Mtizamo wako ni upi?
Asante sana. Mimi kama vile mteteaji wa haki za kibinadamu siwezi kuwa kukubaliana na watu ambao wanasema tutoke kwenye demokrasia Na tuache hivyo watu wafikie kuwa wakijibwaga na kuongea bila mipaka. Hapana. Demokrasia ni mzuri. Sasa hapo nimeshukuru kwa sababu umesema jambo mzuri, na ndio maana nyinyi watangazaji na ambao watu wanawafuata kwenye runinga, muwe mnakuwa na muda wa kuweza kuelewesha watu, na ndio maana tunakuja kila mara. Nyinyi ni watu ambao mko karibu ya raia, na ndio maana tusikuwe tunakosa hii nafasi nzuri ambayo itatusaidia. Umesema jambo mzuri na ninakusifu sana, nimefurahia sana na nimeona ya kwamba uko na akili nyingi.
Asante.
Kuko tofauti ya demokrasia na ile wanaita demokrasia ya kupindukia, liberte et libertinage. Sasa hiyo ndio wananchi wengi wa Kongo mzima wako tofauti na wananchi wa nchi zingine. Wao wanakamata demokrasia vibaya, ndio maana wanafikia kuingia katika libertinage. Demokrasia na ule uhuru wa kupindukia ni vitu viwili viko tofauti sana. Demokrasia haisemi matusi, ile libertinage ndio inafikia watu wanafikia mpaka kumatusi. Mtu anafikia hadi wakati ya kuweza kusema maneno ya uongo kashifa juu ya mtu mwingine, na hiyo ndio inasababisha. Demokrasia ni uhuru wa kujieleza wakati unaona kuko kitu kimekulezea au kimekusumbua, uko na haki ya kukisema kulingana na katiba ya nchi, na utalisema na kila mtu anasema huyu mtu ameumizwa. Sasa shida ya wengi hawajui hiyo katiba, kama vile umetangulia kusema, Wakongomani wengi wana vinywa vingi vya kuongea ongea, lakini ile vitendo kuitenda ndio sasa inakuwa ngumu. Demokrasia haisemi ya kwamba utapindukia uwe nasema chochote chenye unataka. Ndio maana unaona watu wanafikia wakati wanasema ni demokrasia, anajihisi anaweza kusema de n'importe quoi na anaweza kufanya n'importe quoi, ili inamfanya yeye kujihisi ya kwamba yuko huru kama ndege bustanini. Anaweza tukanana, anaweza kusemeana uongo, anaweza hata akawezi kutusi kila kiongozi wa kila hali. Unasikia mtu mzima iko na inuka, kwanza yeye mwenyewe hana masomo sasa vile ya meya wa jiji, hana masomo kama vile mkuu wake wa kata, na hata unamzidi masomo. Inasemekana ya kwamba tunapaswa tuheshimu wenye mamlaka. Hiyo na sisi mu principe ya droit de l'homme tunaisema, mtu akishakuwa na kuzidia miaka unapaswa umheshimie, na mtu akishakuwa na cheo kukuzidia mpe kwanza heshima yake. Banasema ya kwamba na ile upendo usikose kuwa na adabu.
Adabu.
Wakati mtu anakuwa na adabu, anabidi na yeye aheshimu, yani anaonesha anamheshimu mtu hata unamzidia masomo. Sasa kwetu sasa inageuka kuwa machambuzi kuliko kuwa demokrasia, na ndio maana mtu anajichukulia hata silaha leo anafanya vyenye anapenda, eti tuko mu demokrasia. Mtu anatia kamba yake mubarabara bila hata ruhusa, eti tuko mu demokrasia. Unaona mtu anainuka leo na yeye anakuwa na
Sio tu kamba za vilio zinawekwa barabarani
Ndiyo, ndio hivi nasema mtu anakufa, unaona watu wanajichukua wawili watatu, wanaweka kamba yao. Nimeviona hivi juzi hapa kwenye kiwanja cha ndege wanatia kamba. Unaona hata barabara nambari 5 au wanaita barabara ya taifa.
ya serikali.
Mtu anachukua kamba na anatia, anasema ya kwamba sisi tumeamua.
Inahuzunisha sana.
Sheria inasema hivi, hakuna mtu anaruhusiwa kuchukua kipawa chake kutia kwenye barabara ya taifa bila ruhusa ya serikali. Sasa wewe ni nani? Na huyu mtu anatomboka, unaona anakuambia wewe uko nani? Haoni barabara inaharibika, tuko na kilio, inabidi tusimamishe wa montare wote na magari. Umepewa hiyo ruhusa na nani? Njoo sasa unafikia wakati inakuwa libertinage.
Ndio maana niliuliza hapo mwanzo, je, serikali imeshafanya hatua yoyote? Kwa sababu katika hiyo hiyo barabara kuna viongozi wa serikali wahanera ambao tunaita wahanera wanapita hapo, askari polisi wanapita, askari jeshi wanapita kwenye hiyo hiyo kamba, na wale vijana aza wale watu hawana uoga wowote hule.
Ndio.
Serikali inafikia wapi kwenye hii hatua?
Na ndio ambalo linatuumiza wale ambao wanaweza kuhusika kufanya usalama barabarani, hawaingilii kazi yao vizuri kuliko kufanya kazi wao wanategemea wapewe tu pesa na inaishia pale, na wanajua ya kwamba katika barabara ya taifa kumekuwa hatari. Wao hawatumike kazi na sisi tunalaumu kuliko kutumika kazi.
Serikali haitatoka Kinshasa mpaka ikuye hapa ya Rais Felix Tshisekedi au gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini atakuya. Wako na warepresenta wao wao, lakini hawatendi kazi. Watafika maeneo hayo, wanaweza wakalipwe kidogo, wanapewa pesa na wanaikaa kimya. Hilo linatudharaulisha. Tunaonekana ya kwamba hao viongozi ambao wanaikaa hapa wanatumika huku ngazi ya chini njoo wanasababisha kutokuonekana kwa kutenda kwa government vizuri katika maeneo.
Tumalizie na swala ambalo linasema kwamba wananchi wengi hawaijui katiba, na ndio maana wanakuwa wanajichukulia mambo mengi kama vile sheria kujichukulia mkononi, kufanya mambo ambayo hayawezi yakafanyika hata katika nchi zingine.
Ndiyo. Ndiyo.
Wengi hawajui katiba. Serikali inaweza aidha serikali imechukua hatua gani ili kuweza kufundisha wananchi katiba? Wengi wanalalamika kwamba katiba inatoka katika ile lugha ya Kifaransa, wakati Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunakuwa na lugha nne za taifa.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunakuwa na Chikongo, tunakuwa na Chiluba, tunakuwa na Lingala na tunakuwa na Kiswahili.
Ndiyo.
Unafikiria aje na katiba ya nchi tu inatoka katika lugha ya Kifaransa, haikutoka kwenye lugha ya taifa?
Ndiyo.
Je, haoni kama hilo nalo ni tatizo? Labda tusilaumu sana watu ambao wanatoa uchambuzi wa matusi kwa sababu hawaijui katiba, kwa sababu wengi wao hawakwenda shule, lakini Kiswahili wanajifafanua kidogo kuongea Kiswahili, wanajua kukisoma na kukiandika, hata hiyo lugha za nyumbani wanazijua.
Ndiyo.
Serikali je, haingeweza kutoa katiba katika lugha za taifa ili watu waweze kujifunza sheria vizuri, ili wasio wanakosea kosea kila wakati?
Asante sana. Mimi nitakosoa fasi moja. Wengi wanaokosoa serikali kinyume ya sheria na kukashifu mitandaoni, wengi ni wasomi na ni wale ambao wamefika shuleni. Si watu ambao ukikuta wenyewe wanafuatilia sana mitandao ni watu ambao wana madigrii makubwa. Sasa hao wengi wao ndio ambao wanaongea mambo ya ovyo ovyo ambayo hayana maana.
Wale wa chini ya miti ya embe nao sio wale wa madigrii makubwa wakubwa.
Asante sana, ndio ninataka kufikia hao sasa ambao wako katika miti ya embe na wengi hawajui. Hii ndio tunalalamika kila mara kwa serikali. Tunaomba serikali, kuko vitengo ambavyo vinahusika kufunza wananchi kuhusu sheria ya nchi. Tungeomba hilo lipango kwenye mojawapo ya midahalo au watume wa bunge au watume ambao wanahusika katika serikali washuke kila mtu wakati mabunge wanapokuja, liwe mojawapo ya swala ambalo watafundisha wananchi wajue katiba yao ni nini. Na hilo tunalilalamika kila wakati. Wafunze watu, wawaambie kwamba kulingana na hili na hili na hili katiba inasema hivi. Na kisha baadaye, kwa sababu wana ujuzi, wana uhakika wa kuweza kubadilisha hiyo katika Kiswahili. Na ndio maana tunaomba serikali kama vile walivyoandika katiba katika ya Kifaransa.
Lugha ya Kifaransa.
Mimi nimesha kuambia, nishasoma katiba ambayo imeandikwa katika Kiswahili. Iko manyumbani ya watu wengi na zilipanwa mwaka wa 2006 wakati ule wa kuweza kuchagua kati ya ndio au hapana, ambao tuliweza kuchagua hii katiba ya leo. Zile katiba ziko, ni serikali tu kufanya kazi yake na kuingia katika kazi, waendelee kuchapisha tu nyingi na kuzigawanya kwenye vitengo mbalimbali vya serikali ili watu ziwafikie na wafunzwe wale wa chini ambao nao wana haja ya kujua, kwa sababu ufukara usitume watu waseme ya kwamba waingie katika matatizo. Wao nao wana haja ya kujua katiba ya nchi ni nini. Ndio maana ninasema tuwe tayari kuweza kufuatilia mambo ya nchi, uwe msomi usikuwe msomi, ila tusiingie pabaya wakati tunapokuwa tunafanya jambo, tujue ya kwamba sheria inaweza kutunasa.
Asante sana kwa kumalizia kwa neno lako la mwisho, kama vile shauri kwa watu ambao wanafanya uchambuzi ulio halali na ule wa matusi.
Ndiyo.
Shauri kwa sekunde chache tu.
Nasema ninashukuru kupata hii muda wa kuja kuambia watu tuweze kufanya machambuzi, tuchakachua kulingana na sheria na tusiweze kufanya confusion kati ya kuchakachua na kutusi.
Ndio.
Tuache kutusi watu ambao tunao miaka moja, viongozi wetu wa juu, na viongozi nao wasikuwe wanatusi watu wakizani ya kwamba tuko katika demokrasia. Wakati una jambo liendee kulingana sheria inasema, ongea maneno ambayo yanavutia kwenye mitandao, ongea maneno wakati ungali unatukana mwenzako huko na chamba, siku yenye sheria itaingia katika kazi yake. Usilaumu ya kwamba wananionea, Uwe mkubwa, uwe kiongozi, na uwe, kwa sababu sheria ni msumeno, na sheria tunaita ni mpanga ukatao kuwili, unakata huku na unakata huku. Wakati ungali naongea hivyo utazani ya kwamba sheria haitumiki, lakini sheria iko. Kwa hiyo tuchambue na tujue tuko katika uhuru, lakini tusizani tuko katika uhuru wa kupindukia ambao utatufanya tuingie katika matusi na itaweza kutuletea matatizo na inazaraulisha nchi yetu katika ulimwengu mzima.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV. Ni hapa tumeweka nanga, tumeweka pointi, nukta kwa mwisho kabisa katika kipindi hichi cha siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao ulikuwa nami Juma J Masuku, kwa nyuma ya kamera ni Pepe Wilonja, na tulikuwa na mwaliko wetu wa siku hapa ambaye ni Bilesuku Honore, ambaye tulikwenda kuchakachua na kuchambua kuhusu uchambuzi ulio wa halali na ule uchambuzi wa matusi ambao unaonekana kila kukicha kwenye mitandao ya kijamii ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kuachia mpendwa mtazamaji, utuachie komenti katika kipindi hichi cha siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaweza kutaka ama unaweza kuomba tuweze kuongelea swala gani, kwa sababu linachukua pia muda kwa ajili ya kuliandaa. Asante sana popote ambapo unakwenda kutufuata, na imani kwamba kila wiki tutakuwa nawe pamoja bega kwa bega. Usikose kutuunga mkono katika kipindi hichi popote ulipo, kwa komenti yako, kwa kushare kazi zetu, na uendelee kupenda. Tunahitaji kuwa bora zaidi ya jana.